Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetangaza kuruhusu kwa biashara ya uuzaji na usambazaji wa kuku wa nyama kwa kampuni ya Malik Faraja Limited baada ya kusitishwa kwa takribani majuma mawili kutokana na sintofahamu iliyoibuka wakati wa uingizaji nchini kuku hao. Akizungumza na waandishi wa habari leo ofisini kwake Maruhubi mjini Unguja, mkurugenzi wa idara ya maendeleo na mifugo Zanzibar Asha Zahrani Mohamed amesema kuwa kuliibuka na sitofahamu wakati wa uingizaji wa kuku hao ambapo nyaraka zilikuwa zinaeleza wametoka nchini Saudi Arabia huku bidhaa ikionyesha imetoka nchini Poland.
Tulifungia kwa sababu tulipata dokumenti zilikuwa zina utata. Yeye alituletea barua kama anaingiza kuku kutoka Saudi Arabia, lakini baada ya kutizama bill of lading ile tumeona kuna Saudi Arabia mule mule muna Poland, na katika nchi zilizo na mafua ya ndege Poland nayo imo kwenye list, kwa sababu sisi tunafuatilia kila baada ya wiki kwenye Organization of Animal Health OIE kutizama mwenendo wa mafua ya ndege ule nani duniani. Kwa nchi ya Ulaya, Poland inaongoza kwa mafua ya ndege makali. Sasa kuona dokumenti ya kuingiza kuku hao, mwingine mnasema Saudi Arabia, mwingine mnasema Poland, ndio kabidi tuzuie kwanza, kwa sababu mafua ya ndege ni ugonjwa hatari sana.
Aidha, amesema kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imepiga marufuku kwa wafanyabiashara kuingiza kuku pamoja na nyama zinazotoka nchi za Poland kutokana na kushamiri kwa ugonjwa wa mafua ya ndege ambayo ni hatari kwa binadamu.
Sisi tunaweza tu kuwa kucontrol, ni vigumu sana kucontrol ule ugonjwa, kwa sababu kama kwa mfano kuku hao walioingizwa, kuku washachinjwa, washapakiwa muda mrefu, kwa sisi idara yetu ya maendeleo ya mifugo huko katika nini, hatuwezi kuangalia kama wana mafua ya ndege, lakini kwa sababu vipimo vyetu tunavyo vipimo vya kupima mara moja kupima hiyo mafua ya ndege, lakini tunataka damu ile uko fresh, kama mnyama yuko hai ndio tunaweza tukapima sisi tukajua kama huyu mnyama ana mafua ya ndege. Sasa kwa ku control hiyo, tunaona sisi bora tuwe tunapiga marufuku katika hizi nchi, kwa sababu ugonjwa ni hatari. Huo corona uko nyuma. Ukiingia hapa 52% na kuendelea inaweza ikatokezea vifo.
Hata hivyo, mkurugenzi huyo ametoa wito kwa jamii na wafanya biashara nchini kufuata taratibu zote za kisheria wakati wa uagizaji na uingizaji wa bidhaa mbalimbali za chakula.
Kabla ya mifugo, mnyama hai na bidhaa hazijaingia, waje ofisini kwetu kuchukua kibali, na kile kibali chetu ni kinaeleza labda kwa mfano mnyama huyu akija awe kapata chanjo hii hii ili kudhibiti maradhi yasiingie. Sasa kwa mfano hii ilipoingia kadhia ya mafua ya ndege huko nchi za nje, tulitangaza kwenye redio, pia tukawapa taarifa wafanya biashara. Na kwa mfano hii kampuni ya Malik Faraja ipo barua kabisa tumemwandikia kama nchi hii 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 zina mafua ya ndege, kwa sababu hizi nchi kwanza zilikuwa nchi 32, lakini kuna nchi nyingine kila baadaye yanakuwa yanamaliza wanazitoa. Kwa mfano USA.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Malik Faraj Limited, Malik Faraj, ameshukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa hatua walizochukua pamoja na kutenda haki mara baada ya kujiridhisha na uchunguzi waliofanya kwa kampuni na bidhaa yao.
Tulifungiwa wiki mbili na nusu zilizopita na Wizara ya Mifugo na Uvuvi wakiwa na wasiwasi kwamba bidhaa yetu haijatoka huko tuliposema imetoka. Kwa muda wa wiki mbili kumekuwa kuna uchunguzi ukiendelea ambao umeshirikisha institution nyingi tofauti za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tungependa kutoa shukrani za dhati kwao Kwa kutenda haki, na leo hii tumefunguliwa ofisi yetu na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tunaweza kuendelea na kazi, na tungependa kuwatoa wateja wetu hofu na kuwafahamisha kwamba bidhaa zetu tunazozileta katika soko la Zanzibar ni bidhaa salama ambazo zimekizi vigezo na zitaendelea na tutaendelea kufanya hivyo.